Mtume alikuwa anasema mimi na dunia wapi na wapi, isipokuwa ni kama mtu anayesafiri tu akakuta kivuli cha mti akapumzika kidogo, kisha akakiacha kivuli akaondoka. Mathalu fi dunia. Kuna shekhe anasema kwamba nyinyi mnadhani vipi birajulin yaqta'u marhalatan, kwa mtu anayekata safari ila al-akhirah, ya kuelekea akhira, kila yaumin, kila siku. Na kila mmoja ajue hivi kwamba kila siku unasogea, kila siku unasogea, kila siku unasogea kuelekea akhira, na hakuna mtu anayerudi nyuma, hakuna kahkari. Lazima kila mtu anatembea mbele tu mpaka wakati wa ajali wake. Sasa mtu anatakiwa afanye muhasaba mapema, ajiandae mapema kwamba leo umepiga hatua, kesho umepiga hatua, kesho umepiga hatua, kesho umepiga hatua, ila Allah, ila Allah, ila al-maut, mpaka kufa. Hakuna mtu atakayerudi nyuma abadan abadan. Sasa hizi zote zilikuwa ni njia za muhasaba, kama shekhe anajihesabu inda Allah tabaraka wa taala. Qala walamma marida Muhammadun ibn Wasi', na alipopata ugonjwa maradha almaut, ugonjwa wa kufa sasa, takathara nnasu, walizidi watu ala iyadihi, kumdaukia. Watu walimiminika sana kumdaukia, hatta ghadda manziluhu, mpaka ikajaa nyumba yake. Ghadda manake ni kubinyika, mpaka nyumba ikajaa. Sasa watu tele, wengine wamekaa, wengine wamesimama, kama hospitali vile mathalan. Shekhe anauma. Walamma maridha Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, wakati alipoumwa maradha al-maut, maradhi ya kufa, takathara an-nasu, waliongezeka watu, ala iyadihi, walizidi katika kumdaukia, hatta ghassa manziluhu, mpaka nyumba yake ikafora ikajaa, bidakhilina, kwa wanaoingia, alaihi, kwake, walkharijina, na wanaotoka wanaingia, wanatoka wanaingia, nyumba imejaa. Walqaimina, na wanaosimama, fi manzilihi, walqaidin, na wakaa kitako. Kwa hivyo watu wamejaa, wale wanatoka, wale waingia, wale wamekaa, wamesimama, kijumba kotele kabisa. Famala bishiqihi, basi akainamisha upande wake, ala ahadin khawasihi, katika mmoja ya watu wake maalumu, akainama hivi kumnongoneza. Waqala, akamwambia, akhbirni, hebu niambie wewe, hawa watu unaowaona wote wanaingia wakitoka, akhbirni, nipe habari, ma yumniuni anni, ni nani na kipi kitakachonisaidia mimi, ma yughni anni, kitu gani watakachonisaidia mimi, haulai, watu hawa, idha ukhidhna ghadan, tutakaposhikwa kesho, bin nawasi wal aqdam, kwa nywele za utosi na miguu. Kitu gani watakachonisaidia wote hawa wanaoingia, wana msaada gani kwangu? Qalahu Allahu tabaraka wa taala, fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, watu watashikwa kwenye nywele za utosi na miguu, aqdam, wapindwe hivi, kisha wapotezwe katika moto wa jahannam, iyadhan billah. Sasa shekhe anamuuliza mmoja katika khasatihi, akhbirni, hebu niambie, ma yughnini anni, kitu gani watakachonisaidia hawa haula, watu hawa, idha ukhidhna ghadan, tutakaposhikwa kesho, bin nawasi, kwa nywele za utosi, wal aqdam, na tutakaposhikwa miguu tukatupwa motoni, kitu gani watanisaidia hawa? Wama yanfaunani, na kipi kitakachonifaa kwao, watanifalia nini? Idha ulqitu fi nnari, nitakapotupwa motoni. Thumma aqbala ala rabbih, kisha akamuelekea Mola wake jalla wa ala. Na tumfahamu Sheikh Muhammad hakatai watu kumdaukia wala watu kudaukiana. Almuhim watu wajue kwamba yule yuko pale na wao watakuwa pale. Lazima kuwe na maneno mazuri na ishara nzuri, wa dua wa nasiha ila maghairi dhalik, kama anavyoashiria al-Imamu Albani rahmatullah kwamba wanatakiwa waliopo karibu na mgonjwa Basi wawe macho kabisa, waendelee kuvumilia na wajue kwamba hii ni qadha ya Allah subhanahu wa ta'ala, na waridhike na alicho nacho mgonjwa na mgonjwa mwenyewe. Na wanatakiwa waseme maneno mazuri, si maneno tena ya kulengalenga tu mbele ya mgonjwa. Almuhim, kinachomfaa mtu ni dua. Thumma aqbala ala rabbih, kisha akamwelekea Mola wake jalla wa ala. Waja'ala yaqulu, akawa anasema Bwana Muhammad, Allahumma, ewe Mola, inni astaghfiruka, mimi nakuomba msamaha wewe, min kulli maqamin, katika kila sehemu, sui mbaya, kumtuhu, niliyoishi, kila kisimamo kibaya nilichosimama, astaghfiruka Allah, nakuomba msamaha. Wa min kulli maq'adin, na katika kila kikao, suin kibaya, qa'adtuhu, nilichokaa, na kuomba istighfari ya Allah. Wa min kulli madkhalin, na kila sehemu niliyoingia, su mbaya, dakhaltuhu, niliyoingia, basi na kuomba msamaha. Wa min kulli makhrajin, na katika kila matokeo, su mabaya, kharajtuhu, niliyotoka, na kuomba msamaha Mola. Wa min kulli amalin sui, na katika kila kitendo kibaya, amiltuhu, nilichokifanya, astaghfiruka ya Allah, na kuomba msamaha. Wa min kulli qawlin su, na kila kauli mbaya, qultuhu, niliyoizungumza, na kuomba msamaha ay rabbi. Allahumma, akamalizia kusema ewe Mola, inni astaghfiruka, mimi nakuomba msamaha, min dhalika kullihi, na yote hayo, yote hayo niliyoyataja, ighfir li, nisamehe. Faghfiru li, basi nisamehe hayo mimi, nisamehe yote hayo. Wa atubu laka minhu, na natubia kwako wewe Mola jalla wa ala kwa yote. Fatub alayya, basi nipokelee toba yangu.